Sasa tuzungumzie afya, lishe na matunzo kwa watoto wenye umri wa miaka 4 hadi miaka 5. Watoto wenye umri wa miaka 4 hadi 5 wanahitaji afya na lishe bora ili kuwawezesha kukua vizuri, lakini pia kuwawezesha katika kujifunza. Kwa kuwa watoto hawa huwa wanatumia chakula cha familia, ni muhimu kuhakikisha kwamba chakula hicho ni chakula bora. Na tuzungumziapo chakula bora, tunasema kwamba ni chakula ambacho kimejumuisha makundi mbalimbali ya vyakula. Kwa hiyo ni muhimu kwenye vyakula hivi kuwe na vyakula vyenye asili ya wanyama, kwa mfano nyama, samaki, mayai, dagaa, lakini pia jamii ya mboga mboga na matunda. Vyakula hivi kwa pamoja huwapatia watoto virutubishi mbalimbali ambavyo wanavihitaji kwa ajili ya ukuaji wao, kwa ajili ya kuwakinga na maradhi, lakini pia kuwawezesha kujifunza. Kwa mfano kwenye mboga mboga kuna madini chuma ambayo humfanya mtoto aweze kupata chembe chembe nyekundu za damu ambazo ni muhimu sana katika kumwezesha mtoto kujifunza. Lakini pia maziwa na namaanisha vyakula ambavyo vina madini ya chokaa kwa wingi, kwa mfano maziwa na dagaa ni muhimu kwa sababu watoto hawa wako kwenye ukuaji. Kwa hiyo wanahitaji madini ya chokaa katika kujenga mifupa imara, lakini pia meno imara. Ni vyema pia kuhakikisha kwamba watoto wanapokula wanakula na familia. Yaani angalau wazazi basi tutenge japo mara moja tuweze kula na watoto wetu ili kuwajenga katika maadili yao ya kula. Unajua wanajengeka kinamna gani waweze kuwa na adabu katika kula, lakini pia watajengeka katika kula vyakula fulani ambavyo pengine wangeachiwa wale peke yao wasingependa kula. Mathalan mboga mboga, watoto wengi hawapendelei na hasa wanapokula peke yao. Na ni muhimu pia kuzingatia wakati wa kula kuhakikisha watoto wananawa mikono yao kwa maji yanayotiririka na sabuni. Hii ni muhimu kuwafanya watoto kujikinga na maradhi mbalimbali ikiwemo maradhi ya kuharisha. Lakini pia tunajua minyoo, watoto wengi wanasumbuliwa na minyoo ambayo pia baadaye huchangia katika kupatikana upungufu wa damu. Kwa hiyo wanaponawa mikono kwa maji na sabuni unaepusha vile vimelea kuweza kuwaathiri. Jambo jingine ambalo ningependa kuzungumzia katika watoto kwenye umri huu, tunajua watoto hawa wa umri wa miaka 4 hadi 5 wanapenda sana vitu vitamu vitamu. Kwa mfano masukari sukari haya. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba vyakula hivi wanapunguza au wasitumie. Kwa mfano mapipi hayo, kuna siku hizi ukienda madukani huko kuna majuisi mengi yenye sukari, tunasema majuisi bandia yenye sukari. Na wazazi wenyewe huwapatia watoto vyakula majuisi kama haya waje nayo shuleni. Kwa hiyo si vizuri kutumia majuisi hayo, kwani pia yana sukari kwa wingi na yanaweza yakasababisha watoto kuharibikiwa na meno yao. Jambo jingine la msingi ni kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa nafasi ya kufanyiwa uchunguzi wa afya zao, ikiwemo uchunguzi wa macho, meno, masikio, lakini pia uchunguzi wa hali ya lishe. Kwa hiyo nafasi hizi kila zinapotokezea, inawezekana shuleni watoto wakachunguzwa, lakini pia kwenye jamii nafasi hizi huwa zinatokezea. Kwa hiyo inabidi kila zinapotokezea nafasi hizo watoto wapate nafasi ya kuchunguzwa, lakini pia wale ambao watagundulika kuwa wana matatizo katika huo uchunguzi uliofanyika, basi wapelekwe kwenye vituo vya afya ili waweze kupatiwa huduma zinazostahiki. Na tukizungumzia watoto ambao chini ya umri wa miaka 5, ni muhimu pia kuwapeleka kupatiwa huduma mbalimbali za afya. Kwa mfano watoto wenye umri chini ya miaka 5 wakipelekwa kwenye vituo vya afya, wanaweza wakachunguzwa hali yao ya lishe na kujua maendeleo ya ukuaji wao. Lakini pia kule kwenye vituo vya afya kuna huduma mbalimbali ambazo watoto wanapatiwa, kwa mfano matone ya vitamini A na dawa za minyoo. Matone ya vitamini A ni muhimu kuwakinga watoto na maradhi, lakini pia huwezesha watoto ule uwezo wao wa kuona kuwa mzuri zaidi. Na pia wakipatiwa dawa za minyoo huwakinga kutokana na minyoo na hivyo basi baadaye kuwakinga kutokana na upungufu wa damu. Kwa hiyo hii utoaji wa vitamini A na dawa za minyoo kila baada ya miezi 6 huwa unafanyika kwenye vituo vya afya, lakini pia kwenye jamii. Kwa hiyo shime kwa wazazi na walimu kuhakikisha kwamba watoto wanapatiwa huduma hizo. Jambo jingine ambalo ningependa kuzungumzia, ni vyema, ni muhimu sana watoto wanapokwenda shuleni, kabla hawajaenda shuleni, wapatiwe kifungua kinywa. Tunasema kwamba mtoto ukimpatia kifungua kinywa ana uwezo wa kujifunza, yani na kutulia na kujifunza vizuri. Wote tutakubaliana hapa kwamba ukiwa na njaa huwezi.
Ukajifunza kwa makini. Kwa hiyo ni muhimu wapatiwe kifungua kinywa kabla ya kwenda shuleni, lakini wakiwepo shuleni pia ni muhimu kupatiwa asusa. Kwa mfano wakati yuko shuleni anaweza akapatiwa tunda au uji. Kwa hiyo yote hayo yanamsababishia aweze kujifunza kwa umakini, lakini pia kuboresha lishe na afya yake. Kwa upande mwingine pia ningependa kuzungumzia swala zima la ajali kwa watoto. Tunajua watoto katika umri huu michezo yao, yani wanakuwa katika tabia fulani ambazo ni hatarishi, ambazo zinaweza zikawapelekea kupata ajali mbalimbali. Kwa hiyo tunatakiwa tuyafanye mazingira yawe salama kwa watoto ili waweze wasije wakapata ajali za namna hiyo. Lakini pia ajali ndio kama ajali, inaweza ukajitahidi kuikinga kwa kiasi kikubwa, lakini ikatokezea, basi walimu waweze kuwasaidia watoto kwa kuwapatia huduma ya kwanza endapo ajali ndogo ndogo zitakapojitokeza. Lakini baada ya kuwapatia huduma ya kwanza, wajitahidi waweze kuwapeleka watoto kwenye vituo vya afya ili wawapatiwe huduma zaidi kwa mujibu wa ukubwa wa lile tatizo ambalo wamepata. Jambo la mwisho na la msingi ambalo ningependa kusisitiza ni mashirikiano baina ya wazazi na walimu. Ili kufanikisha lishe bora kwa watoto pamoja na afya yao na matunzo yao, mashirikiano ni muhimu sana. Tunajua ni muda kidogo ambao watoto wanatumia shuleni, lakini pia ni muda mwingi wanatumia majumbani. Kwa hiyo lazima kuwe na ushirikiano, walimu washirikiane na wazazi na wazazi washirikiane na walimu katika kuhakikisha kwamba matunzo ya watoto hawa yanakwenda kwa usalama na kufikia yale mahitaji ambayo tunahitaji watoto wetu waweze kufikia. Wajifunze vizuri, tuweze kupata kizazi ambacho kiko makini na kuwawezesha waweze kuendelea vizuri basi na elimu hata hapo baadaye wanapoendelea na ukuaji na elimu yao kwa miaka inayofuata.